Mimi naitwa Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Nami naitwa Mena John Maziku, ni mke wa Pasco. Nashukuru tuko pamoja nanyi siku hii ya leo, lakini katika utume wa uinjilishaji pamoja tuna miaka 13 sasa.
Mheshimiwa Baba Paroko, maparoko wasaidizi, lakini uongozi halmashauri ya walei jimbo. Sisi tunatoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, utume wa familia ya Nyumba Aminifu, lakini pia kwenye timu ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wa utume wa walei Padre Vitalis Kasembo, na tuko hapa kushirikishana masuala machache tu, kukumbushana juu ya uongozi wa Kikristo Kikatoliki. Kwa nini? Kwa sababu tunaona tunaanza kupungukiwa watu ambao ni Wakatoliki, wanaojua maadili ya Kikatoliki, wanaokuwa tayari kupokea nafasi za uongozi ili tusaidiane katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni kadiri ya maadili ya Kikristo Kikatoliki.
Sasa uongozi wa Kikristo katika nafasi hizi tatu, ule wa twende pamoja ndio uongozi tunaotamani uwe.
Ndio uongozi kadiri ya alama za nyakati. Papa Francis anakuja kutuambia kanisa la kisinodi,
Na nafasi.
yaani walau tungekumbushana mambo kama haya tumeyasikia kwenye mahubiri kwamba tunautafuta ufalme wa mbinguni.
Na kauli mbiu ya mwaka huu ni uongozi na utumishi. Katika hili basi, tunajua kila Mkristo mbatizwa anashiriki ofisi tatu za Kristo.
Anashiriki ukuhani wa Kristo, anashiriki unabii na ufalme kwa ubatizo wake.
Lakini katika hili basi tunatambua kwamba kiongozi wa Kikristo Kikatoliki anapaswa kuwa yule mwenye karama, tutakayemchagua, yule mwenye karama ya unyenyekevu, hekima, kadiri hata ya homilia ya leo ilivyotuhusisha hapa, busara, unyenyekevu, utii, uvumilivu, lakini pia awe na upendo katika wale anaowaongoza.
Kwa maana hakuna anayestahili kuwa kiongozi isipokuwa amestahilishwa. Anayetustahilisha ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo utasikia kwamba Mtume Paulo aliwaambia Wafilipi, anatuambia sisi leo kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya 13 kwamba nayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu.
Lakini tunapaswa kutambua kuwa uongozi tunaoenda kuupata katika nyadhifa mbalimbali katika kanisa si kwa akili zetu au kwa ujanja wetu, bali ni Roho Mtakatifu tu ndio anayetufanya tuweze kuchaguliwa na kuweza kuongoza katika nafasi hizo. Kwa hiyo basi tujue kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuwa mwinjilishaji ili tu kuleta ustawi katika kanisa.
Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutuongoza vema, ndio Roho Mtakatifu tendaji anayefanya kazi katika kanisa lake, kwa sababu sisi hatujui hata kusali, pengine hata hatujui hata kuomba vizuri. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya 8 aya 26 hadi 28 amesema Roho Mtakatifu huyu ndio hutusaidia kuomba vizuri.
Hapa tunasema kanisa la Tanzania katika nyakati zetu ni kanisa ambalo linataka kujitegemea, na kwa jimbo la Mpanda ni zaidi. Kwa kiongozi huyu lazima awe ni muhamasishaji, awe ni muhamasishaji hodari kwa wale wenzake kulitegemeza hilo kanisa. Pamoja na kwamba uongozi ni utumishi, tumeshaambiwa, na wakati mwingine tunasema uongozi ni msalaba, tumeshaambiwa, lakini uwe ni msalaba unaobebeka. Tunaelewana jamani, eh? Uongozi uwe ni msalaba unaobebeka. Ni msalaba lakini wewe unabebeka.
Kanisa litegemezwe bila kuwaumiza waumini. Tunaelewana viongozi eh? Kwenye jimbo letu la Mpanda tunasema watu wajitegemee na kutoa, lakini kuna baadhi ya michango ambayo viongozi wanaweka inawaumiza waumini. Sijui kama anasema uongo. Yaani kuna baadhi ya michango ambayo viongozi wanaweka inawaumiza waumini kwenye jimbo letu. Pamoja na kwamba uongozi ni msalaba, pamoja na kwamba uongozi ni utumishi, lakini uwe ni msalaba unaobebeka. Hakuna msalaba usiobebeka. Hata Yesu alibeba ule msalaba wake, aliweza kubeba. Na Mungu hatupatii sisi watu, hatupatii sisi msalaba ambao hatuwezi kubeba. Kuna mazingira ambapo viongozi wanawatwisha watu msalaba usiobebeka. Kanisa litegemezwe bila kuwaumiza waumini. Kulitegemeza kanisa isiwe sababu ya maumivu kwa mwanakanisa, na hasa katika utoaji wa michango. Naeleweka? Haya yanaonekana sana kwenye parokia zetu. Natembea, mimi ni mratibu wa sinodi ya maskofu, sinodi ya maskofu jimbo la Mpanda. Maoni yote yale ya jimbo la Mpanda nimeyakusanya mimi. Kero ya michango ni kubwa kwenye parokia zetu. Ni kubwa, wala sio ndogo, ni kubwa kero ya michango. Tembea kila mahali pote nilipotembea, kero ya michango ni kubwa. Viongozi, naomba tusiwatwishe watu misalaba mikubwa, tuwatwishe misalaba inayobebeka. Lakini la tatu, kiongozi tunaenda kumchagua afahamu vizuri mamlaka ya kanisa kwa ajili ya kufanya mawasiliano. Kwenye jimbo letu hapa kuna shida. Shida, kiongozi anayechaguliwa afahamu kuwa katika kanisa kuna mamlaka na utawala. Lazima ufahamu hiyo. Kuna baadhi ya parokia padri anasema na kiongozi anaongea tofauti kabisa. Jimbo letu la Mpanda, nafikiri ninavyoongea mmeshaanza kuelewa kwamba ninachoongea sio kwamba napinga walichoongea, naongezea katika kile walichoongea. Na hiki mimi naongea kwa kanisa mahalia letu. Ukienda jimbo la Dar es Salaam ni tofauti na jimbo la Mpanda. Ukienda jimbo la Kigoma ni tofauti na jimbo la Mpanda. Taratibu zao na taratibu zetu ni tofauti. Kwa kuna mambo ambayo kanisa mahalia ni lazima tuwe nayo. Kwa hiyo mamlaka, alikuwa ananiambia hapa mkurugenzi, padri anaagiza, anasema labda chama fulani tufanye jambo fulani kama parokia kwenye jimbo letu. Kiongozi wa chama fulani cha kitume anaenda kuongea na watu wake kwamba na wao wafanye kile wanachotaka, na kwa sababu watu wanamsikiliza kiongozi wa chama cha kitume, wanafanya yale aliyosema kiongozi wa chama cha kitume na aliyosema padri hawayafanyi. Hayo yanajitokeza sana kwenye jimbo letu. Kwa hiyo tunapomchagua kiongozi awe wa mtindo huo. Mamlaka katika kigango, parokia, dekania, jimbo na taifa yafahamike vizuri. Kiongozi anayechaguliwa afahamu. Huwezi kuchaguliwa kuwa kiongozi wa jimbo afu wafahamu mapadri wote wa jimbo la Mpanda. Uko sawa sawa? Yaani wewe umechaguliwa kuwa kiongozi wa jimbo alafu huwafahamu mapadri wote wa jimbo la Mpanda. Ni kiongozi wa jimbo? Huwezi kuwa kiongozi wa jimbo wa mtindo huo. Ni lazima uwafahamu mapadri wote wa jimbo la Mpanda. Mimi ni padri wa jimbo la Mpanda. Unaweza ukakuta kiongozi wa jimbo anifahamu. Na anatembea kipaumbele kabisa kwamba huyu mimi ni kiongozi wa jimbo. Kiongozi wa jimbo usiyemfahamu padri wa jimbo la Mpanda, hujui ni nani, hufai kuwa kiongozi. Sijui kama nasema naongea vibaya, mnisaidie. Kama naongea vibaya mnisaidie. Maana wengine kauli zetu watu kiongea watu wanasema kwamba ameongea vibaya. Huwezi kuwa kiongozi wa jimbo la Mpanda usiyemfahamu padri wa jimbo la wapi? Unakuwaje kiongozi wa jimbo usiyemfahamu padri? Unakutana na padri, unakutana na padri, wewe ni kiongozi wa jimbo, unakutana na padri ni kama umekutana na mlei mwenzako. Hufai kuwa kiongozi wa jimbo la Mpanda. Uwe wa chama cha kitume, uwe nani. Wakati mwingine huwa tunapigiwa simu Na viongozi wa vyama vya kitume wa jimboni, anapokupigia simu wewe padri, yani anaongea na wewe utafikia anaongea na mtoto wake. Hajui hata kama anayeongea naye ni padre, kwa sababu tu anamfahamu paroko wa parokia yake, anajua ndio padre kuliko mapadre. Ukisha kuwa kiongozi wa jimbo, tambua kwamba mapadri wote wa jimbo wanakuhusu. Naeleweka? Haya ni ya muhimu kama viongozi. Kwa hiyo tunapoenda kuchagua viongozi, tusichague tu kwa sababu tumejisikia kuchagua. Huu ni uchaguzi wa jimbo, na hili lazima tuliongee. Mamlaka, tutambue kwamba kuna mamlaka. Viongozi wengine wa jimbo wanafikiri kwamba ni viongozi wa jimbo wana mamlaka kwa askofu tu. Askofu yuko pale na wasaidizi wake. Yuko pale na wasaidizi wake. Kwa hiyo usifikiri kwamba umekuwa kiongozi wa jimbo, maana yake kwa kuwa kiongozi wa jimbo wewe ni wewe na askofu tu. Askofu mwenyewe ana wasaidizi wake wanaomsaidia kazi. Lazima utambue kwamba wapo mapadre. Tumeelewana viongozi mtakaochaguliwa? Lakini la nne, kiongozi anayechaguliwa awe mwaminifu katika mambo yafuatayo. Ni ya muhimu. Viongozi wa jimbo, siongelei wa parokia, mmeshachaguliwa tayari na ndio maana mko hapa. Naongelea viongozi wa jimbo. Utunzaji wa imani ya kanisa Katoliki, wameshaongea sana hao. Utunzaji wa imani ya kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki linapita katika wimbi kubwa la upotoshaji wa imani. Watu wanajiunga na madhehebu mengine kwa kuchota imani huko wanaileta kwenye kanisa Katoliki. Wameshaongea, mimi nasisitiza hao wanaongea kwa ujumla, lakini kuna mengine ambayo sisi tunayajua kwenye jimbo letu ambayo ni hatari kabisa, wameshayaongea. Kiongozi awe mwaminifu katika jambo hilo la imani. Siongee sana hilo, wameshaongea. Lakini la pili, utunzaji wa mali ya kanisa. Utunzaji wa mali ya kanisa. Viongozi, tukianza na viongozi wa maparokia. Saizi kwenye jimbo letu tuna changamoto kubwa ya ardhi. Tuna changamoto kubwa ya nini? Ardhi. Tembea kwenye parokia zetu, wengi wanaouza ardhi na kupoteza ardhi ni viongozi wa wapi? Wa maparokia. Nenda kila mahali. Hii changamoto ni kubwa viongozi. Tusipoiongea tutakuwa tunajikosea haki. Changamoto kubwa. Nenda kila mahali. Nenda tu. Mimi nimeenda Inyonga. Viongozi wa Inyonga wako hapa. Kulikuwa na mgogoro mkubwa wa ardhi pale Inyonga. Mgogoro mfika pale kwa sababu ya nini mwasibu? Viongozi. Mwasibu yuko hapo, viongozi. Viongozi sio viongozi wa sasa. Yaani viongozi ambao wameshawahi kuwa viongozi kwenye nini? Yaani viongozi ambao wameshawahi kuwa viongozi kwenye nini? Kwenye parokia miaka ya nyuma. Yaani viongozi wa sasa wanapambana na migogoro ya ardhi ya wale ambao walikuwa viongozi walisababisha mambo hayo. Sasa hili tatizo tusipolisema linaweza likaendelea. Nenda parokia ya Mamba, nenda parokia ya Karema, nenda hata parokia ya Kanoge kwangu ninakoishi. Shida ni hizo hizo. Nenda parokia mbalimbali, hata hapa kanisa kuu shida ni hizo hizo. Nenda hapo nani, hapo Rungu hapo kiwanja cha mablaza kiko hapo. Walikuwa na ekari zaidi ya 15 hapo. Nenda kakitafute saizi kipo. Waliouza ni wakina nani? Kwa hiyo viongozi ni lazima tuwe na uchungu na mali ya kanisa tunaochaguliwa. Na kuna baadhi ya viongozi wanatafuta uongozi kwa ajili ya kujinufaisha binafsi. Ndio maana kuna kampeni. Wewe kiongozi unayefanya kampeni ili uchaguliwe zinakutosha sawasawa. Uongozi ni msalaba, ndugu zangu. Kwanza wale wanao, yule anayechaguliwa analia, mimi napaswa kumpongeza, anapaswa kumpongeza anayechaguliwa analia. Watu wanachaguliwa wanalia, wewe unafanya kampeni, wewe kiongozi wa kanisa, kuna nini? Kuna nini humo kanisani? Kuna nini ufanye kampeni? Watu wanafanya kampeni. Hata huu uongozi wa jimbo hapa kuna watu wamefanya kampeni. Unafanya kampeni uchaguliwe kuwa kiongozi. Kanisani kuna nini cha pekee?
Kuna nini cha pekee viongozi wenzangu? Ninyi ni wageni mmekuja, tunawashukuru. Mengine tunayajua sisi, ndio maana tunayasema. Tunayajua yako humu. Nyie mnajua ya jumla hivi. Tunashukuru mmeshatuambia ya jumla. Lakini kuna mengine tunayoyajua sisi ya humu ndani, ni lazima tuambie hawa. Kwa viongozi tunaoenda kuwachagua wa jimbo, ili jambo ni lazima kuangalia. Hakuna masilahi binafsi kwenye kanisa. Unapoingia kuwa kiongozi wa jimbo, cha kwanza jiulize, mimi nimeingia ili nilifanyie nini kanisa, sio kanisa linifanyie nini mimi. Lakini jingine hapa, wahasibu. Niombe kabisa wahasibu katika ngazi zote wanapaswa kuwa na sifa za ziada walau mbili. Tunachagua wahasibu wa ajabu sana huko maparokiani na sehemu nyingine. Uaminifu katika utunzaji wa mali ya kanisa na mali yake binafsi. Mtu asiyeweza kutunza mali yake binafsi anawezaje kutunza mali ya kanisa? Kwa hiyo unapochagua kiongozi, chagua mtu ambaye anaweza kutunza kwanza mali yake binafsi. Kwa wahasibu, awe na uwezo wa kutunza mali yake binafsi. Kama hana uwezo wa kutunza mali yake binafsi, anawezaje kuwa kiongozi wa kanisa? Kwa hiyo wahasibu anapaswa awe ni yule kwanza asiwe na tamaa ya mali, kwa sababu atalisababishia kanisa hasara, tena kwa manufaa yake binafsi. Lakini pia awe na uzoefu wa mambo ya fedha. Shida inayotukumba sisi, hata ukiangalia huko maparokiani watu wamechaguliwa, mtu anachaguliwa hana kabisa A B C D zinazohusu mambo ya fedha, hajui, lakini ndiye amewekwa kuwa mhasibu. Hatuwezi kwenda, parokia zetu haziwezi kwenda, jimbo letu haliwezi kwenda, hatuwezi kusonga mbele kwenye vyama vya kitume. Ndio maana kila mara tunayotaka kuyafanya ni michango, ni michango. Chochote kile tunachotaka kufanya ni nini? Yaani michango ndio kitega uchumi chetu. Hatupaswi kuishi kwa mtindo huo. Kanisa Katoliki tunajiaibisha. Kwa hiyo wale wahasibu wanaochaguliwa lazima wawe wabunifu. Michango sio tija. Hatusemi watu wasichangie. Ingefaa kuwa na mchango mmoja na baada ya huo mchango tukamaliza kabisa. Ndio maana Baba Askofu amesema tufanye tegemeza jimbo ambayo baada ya muda tunafuta kabisa habari ya tegemeza jimbo. Yaani tungeweza kufanya mchango mmoja ambao utatuwekea kitega uchumi ambacho hatutachangia tena. Ingeweza kufaa kwa mtindo huo. Kwa wahasibu wanaochaguliwa wawe na sifa hizo za kuweza kutusaidia. Lakini jingine, kiongozi wa nyakati zetu anapaswa kuwa na uelewa katika mambo ya utandawazi. Ndugu zangu, utandawazi, mawasiliano. Mawasiliano ni tatizo. Mawasiliano ni tatizo. Nitoe tu kwa mfano. Mkurugenzi alituma barua, ni mfano hai. Mkurugenzi aliandika barua juu ya jambo hili linalofanyika. Akaandika barua ikasambaa, pengine na kwenye magrupu na nyingine ikaenda. Na baadhi ya vyama vya kitume, kwa mfano kwa kata, waliandika barua. Kukawa na mgongano hapo, barua ya mkurugenzi na barua ya vyama vya kitume. Maana yake hakukuwa na mawasiliano. Uongo kweli? Hakukuwa na mawasiliano. Na hakukuwa na mawasiliano kwa sababu jambo likishatoka juu linapaswa kutekelezwa kama lilivyo. Hivi askofu akishasema kitu kwa jimbo zima, alafu na wewe paroko unaandika tofauti na alivyosema askofu, nani mwenye matatizo? Hilo la kwanza. Lakini la pili, yakafanyika marekebisho. Marekebisho ya kwamba sasa badala ya kutengana tufanye pamoja. Ilipelekwa kwenye group la WhatsApp taarifa. Ilipopelekwa kwenye group la, naongea hapa habari ya mawasiliano, lazima tujue jambo hili. Ilipopelekwa kwenye group la WhatsApp, kidogo ni comment lakini nikafuta.
Nitaka kusema hivi, hii taarifa inawafikia wajumbe wote? Ni kila mtu ana simu ya WhatsApp aweze kujua taarifa hii? Kila mtu ana simu ya nani? Mnahitaji? Sisi huku tunasema simu za kukiela, eh? Kila mtu ana simu ya kupiela kiasi kwamba hii taarifa itawafikia watu wote? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima tuwe na uelewa katika mambo ya utandawazi. Tujue tunapopeleka taarifa yetu inafika kwa wakati ama haitafika kwa wakati. Kwa kiongozi wa nyakati zetu, ili tusilikwepe. Jingine la pili kutoka mwisho, kiongozi anayechaguliwa ngazi ya juu ajue anawaongoza watu wa ngazi ya chini. Hili ni shida kwenye jimbo letu. Wewe uliyechaguliwa ngazi ya juu ujue kwamba wewe sio kiongozi wa kwenda juu. Kwanza juu yako hakuna watu. Watu wako wapi? Wako chini. Hili ni la muhimu. Umechaguliwa kwa kiongozi wa jimbo, hujachaguliwa juu, umechaguliwa kwamba unapaswa kwenda wapi? Hili ni tatizo kwenye jimbo letu la Mpanda. Ndio maana hata nikimuuliza Bayanga hapa kwamba anamaliza miaka 3 na kamati yake, Kanoge amefika mara ngapi ndani ya miaka 3? Tumuulize yuko hapa, hata kama mnasema ni changamoto, kuna changamoto za usafiri na mambo mengine. Miaka 3 kiongozi wa jimbo hujawahi kanyaga parokia hata moja. Haiwezekani hata kidogo. Na hii ndugu zangu ndio maana naiongea hapa. Wakati mwingine viongozi wanaochaguliwa, nimeiongea hapa, viongozi wanaochaguliwa jimboni wanafikiri jimbo la Mpanda ni kanisa kuu. Yaani mnafikiri kwamba jimbo la Mpanda ni kanisa kuu. Hapana. Jimbo la Mpanda linafika mpaka Buhingu. Jimbo la Mpanda lipo mpaka Utinta. Jimbo la Mpanda lipo mpaka liko Ilunde. Jimbo la Mpanda liko Mfinga. Hizo sehemu ninazoziongea ni nje ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo unapowaambia watu, kwa mfano unaandika barua unasema kesho kutakuwa na kikao cha kamati tendaji ya halmashauri ya walei jimbo, unatoa taarifa leo, usitarajie kama mtu wa Buhingu atakuja. Ni lazima upeleke taarifa mapema, ajiandae. Mtu ambaye anakuja Mpanda anatoka Buhingu apite Kigoma ndio aje Mpanda, unampelekea taarifa leo, atashiriki? Hii ni kufikiri kwamba jimbo la Mpanda ni hapa mjini tu. Na ipo hata kwenye vyama vya kitume. Wawata wangu pale wakina mama Kabadi wanajua mara nyingi wanawagombeza. Unaitisha mkutano wa WAWATA jimbo, unaitisha mkutano wa WAWATA jimbo saa 10 jioni Mpanda kanisa kuu. Mtu wa Inyonga atakuja saa 10 hapa? Hawezi. Kwa hiyo mnaochaguliwa viongozi wa jimbo, muwe na picha ya jimbo la Mpanda. Muwe na picha ya jimbo la Mpanda, msiwe na picha ya kanisa kuu mkifikiri ndio jimbo la Mpanda. Jimbo la Mpanda ni pana, na mahali kote kuna watu wanahitaji kushirikishwa mambo haya. Unapopanga mchango wewe ambao uko jimboni, jua kwamba kuna watu wanatoka mbali. Kuna watu gharama zao unaweza kupanga kwamba hapa ushiriki ni 30. Sawa, mwenzako hiyo 30 kutoka alikotoka mpaka afike hapa ametumia 100,000. Umempangia 30 ya ushiriki na akija hapa unamnyima na chakula. Sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Kwa viongozi wa jimbo, mlijue jimbo la wapi. Mjue upana wa jiografia ya jimbo la Mpanda. Unapopanga chochote wewe kiongozi wa jimbo, ujue kwamba kuna watu wanatokea Buhingu, ni mkoa wa Kigoma. Ujue kuna watu wanatokea Kalya, ni mkoa wa Kigoma. Kutoka Kalya atapanda boti aende Karema, sio chini ya masaa mangapi. Wewe umekaa Karema, umeshawahi kuwa paroko wa Karema, mimi nimeshawahi kuwa paroko wa Karema. Utoke Kalya uende Karema sio chini ya masaa 8.
Utoke Karema uje hapa, saa hizi kuna kaunafuu sio chini ya masaa 4. Kwa hiyo ni masaa 12 mtu anatoka Kari aje afike jimboni. Ametumia gharama kiasi gani? Lazima hiyo gharama kubwa. Sasa mnapopanga mambo yenu ninyi viongozi mnaochaguliwa wa jimbo, lazima kuangalia, muwe considerate. Kwa hiyo huyu mtu lazima kumwangalia kwa namna tofauti ili aweze kushiriki. Ili naliongea hapa ni mawasiliano. Viongozi lazima mjue kwamba unapochaguliwa huchaguliwi juu, unachaguliwa chini. Kwa hiyo mtoke kule juu mwende wapi? Na hili ninalolisema sio wa jimbo tu na wa maparokia. Umechaguliwa kwa kiongozi wa parokia, unamaliza miaka 3 hujawahi kanyaga kigango hata kimoja. Uko sawa sawa? Hazikutoshi hata kidogo. Miaka 3 hujatoka hata kigango kimoja. Miaka 3 hujawahi kanyaga kigango hata kimoja kwenda kuwasalimia waumini. Unamaliza uongozi wako, waumini wako wote wakujui, alafu unasimama kidedea kwamba mimi nilikuwa kiongozi. Haiwezekani hata kidogo. Na hilo liwaendea hata nyie viongozi wa vigango wengine mko hapa, miaka 3 hujawahi kanyaga jumuiya hata moja ya kwako. Uko sawa sawa? Tutoke tutembee, twende tukawaangalie watu huko. Hatuchaguliwi kwa ajili ya juu, tunachaguliwa kwa ajili ya watu wa wapi? Wa chini. Ndio maana mimi paroko ni lazima nitoke niende vigangoni. Tunatoka tunapanga ziara, hata kama kuna ugumu wa maisha tutoke. Tutoke, lazima tutoke, tutoke twende. Na wapongeza WAWATA kidogo, viongozi wa WAWATA jimbo siku hizi walau kidogo, ongeleni sana, wanatoka viongozi wa WAWATA siku hizi wanatoka, unawasikia hata Kanoge walishakuja na wameniahidi watakuja, Inyonga nimewasikia, sijui wameenda wapi, wanatoka toka kidogo. Na viongozi wengine tuigeje basi hata WAWATA wanavyotoka kidogo, wanavyotoka kwenda maparokiani. Viongozi wa vyama vingine vya kitume, vyama vya kitume sio hapa mjini tu, sio hapa mjini tu, vyama vya kitume na huko maparokiani. Kama umechaguliwa wa jimbo, ujue unapaswa kwenda wapi. Hujachaguliwa kwamba huko juu, umechaguliwa kwa ajili ya kwenda chini. Tutoke. Na ndio maana uongozi ni sadaka, uongozi ni utumishi. Kwa hiyo tunapoenda kuchagua viongozi wa jimbo, hili linahusu sana viongozi wa jimbo. Tunapoenda kuchagua viongozi wa jimbo, hili tulikumbuke kwamba viongozi tunaowachagua wao ni wale ambao wanalifahamu vizuri jimbo lao. 8 na mwisho, kiongozi anayechaguliwa awe na moyo wa uthubutu na ubunifu. Kwa miaka 3 katika uongozi wako umeacha alama gani? Alama gani umeiacha? Yaani kwamba wewe miaka 3 imeisha, utatembea kifua mbele kwamba nilipokuwa kiongozi pale mnapoona ni hivi. Tumekaa hapa kwenye ukumbi huu kwa mfano, ni mfano tu, mfano mdogo. Tumekaa kwenye ukumbi huu, ni nani ambaye anaweza akamsema vibaya Padri Kasomo juu ya ukumbi huu? Nyie ambao mmeshawaishi hapa. Kwa hiyo hata kokote kule aliko akitembea anasema wanakaa pale kwenye ukumbi ni kwa sababu mimi nilifanya nini. Sio kwamba ni kujidai, lakini tunachotaka ni kile kwamba kiongozi, unapokuwa kiongozi uwe na uthubutu. Viongozi walio wengi anakaa miaka 3 anaondoka ni kama hajawahi kuwa kiongozi. Unavyoacha uongozi unafutika moja kwa moja, watu wanasahau hata kama umeshawahi kuwa kiongozi. Kwa hiyo tunaomba kiongozi, hasa viongozi wa jimbo mnaochaguliwa kwenye vyama vya kitume, halmashauri ya walei, mtakaochaguliwa leo, hebu jitahidini basi muache alama kwenye vyama vyenu na kwenye halmashauri ya walei. Walau hata mimi nimeshawahi kaa hapa, nani ambaye hawezi kusema habari ya groto ya Bikira Maria? Hiyo hapo nilishawahi kaa, hata kama sikukaa sana. Unaacha kaalama walau kaonekane. Kwa hiyo kitu gani kitakutambulisha baada ya kuwa ambao umekuwa kiongozi, umetoka kwenye uongozi? Tuwe na uthubutu. Shida ya viongozi tulio wengi tunashindwa kuthubutu. Jaribu. Unapojaribu kufanya jambo fulani ukishindwa, unaingia kwenye cycle, anasema ni mzunguko. Utajiuliza kwa nini nimeshindwa, unapata majibu.
Pale uliposhindwa unarekebisha. Utaanza mwaka wa kwanza utashindwa, mwaka wa pili utajiuliza kwa nini nilishindwa mwaka wa kwanza. Utarekebisha. Mwaka wa pili ukishindwa, wa tatu utarekebisha, utafanya jambo fulani. Kwa hiyo tuwe na uthubutu wa kufanya mambo fulani, na zaidi sana kwenye uthubutu wetu tufanye miradi. Halmashauri ya walei wawe na mradi, miradi inayoonekana na inayosomeka. Miradi inayoonekana na inayosomeka. Zamani kulikuwa na shida kwenye halmashauri za walei. Ukiongea habari ya miradi wanaona sadaka, wanaona zaka, wanasema tumechanga, hela zimeongezeka. Hizi watu wanatoa kwa sababu wanaenda kusali kanisani. Halmashauri ya walei, mradi wenu ni upi mnaosimamia kama halmashauri ya walei? Kwa hiyo tuwe na uthubutu kuanzia ngazi ya jimbo mpaka huko chini, tuwe na uthubutu. Na hivyo tukiwa na miradi yetu tutapunguza sana michango tulionayo ndugu zangu. Miradi inapunguza nini? Michango. Tuna michango mingi mingi kwa sababu hatuna miradi ngazi ya jimbo na wapi. Tuwe na miradi, tutapunguza michango. Kila kitu tunachotaka kufanya utasikia mchango kanisani, harambee zisizokatika, changizo na majina mengine mengi. Kuna baadhi ya parokia kila Jumapili ni harambee. Na harambee maana yake nini? Wachumi wale wa harambee wanasema harambee ni neno limetoka Kenya. Alianzisha rais wa Kenya Moi. Anasema harambee maana yake maximization of resources in a short time. Ndio harambee, maximization of resources in a short time. Maana yake ukitangaza harambee ni lazima ukipate kile unachotaka kukipata ndani ya siku hiyo moja. Sio kila siku harambee. Harambee nyingine unatangaza kanisani mnapata 20,000, ni harambee hiyo. Mnataka kumsomesha mseminari kwa mfano 1,800,000. Kila Jumapili harambee, tangazeni harambee mara moja mpate 1,800,000, mmemaliza. Maximization of resources in a short time. Hivi viharambee harambee vinatesa watu. Au nasema uongo? Vinatesa watu hivi viharambee visivyo. Mimi sikatai harambee, tengenezeni harambee ambazo zitakuwa na mashiko. Kwa hiyo ni ubunifu. Mwisho, samahani mkurugenzi, namaliza. Muhimu, kiongozi wa ngazi yoyote anayechaguliwa anatakiwa kula kiapo cha utii na uaminifu mbele ya padri au mbele ya msimamizi, na ndio maana baada ya uchaguzi kutakuwa na kiapo. Kwa nini unakula kiapo? Kwa sababu kuna desturi wamesema hapa, wengine akichaguliwa anakataa. Na hii imeshakuwa ni tabia ya watu wengi kukataa kuchaguliwa. Watu wanakataa kuchaguliwa. Na mwingine anachaguliwa leo, kesho yake unashangaa ameacha. Ule kiapo cha utii na uaminifu. Lakini mbili, tujue kwamba muda wa uongozi ni miaka 3. Kuna wengine anachaguliwa mwaka mmoja anasema naacha. Anakutana na changamoto anaacha. Ukikubali kuchaguliwa ujue kwamba ni miaka mingapi? 3. Kiongozi anayechaguliwa mkweli na mtenda haki. Wameshalisema hilo, silirudi. Mkweli na mtenda haki. Kwa nyongeza, wao waliongea kwa ujumla. Kwa nyongeza, kuna shida kwenye uongozi tunaochagua. Kunakuwa na matabaka matabaka, kunakuwa na ukabila ukabila, kunakuwa na maeneo maeneo tunayotokea. Jamani, hili lisijitokeze sana kwenye kanisa letu, lisijitokeze kwenye jimbo letu la Mpanda. Tunaliona matabaka matabaka na ukabila visitutawale. Nyerere alishayakataa haya. Tunaona kabisa hata kwenye uongozi unaona hawa, yani kama labda kiongozi ni Mfipa, unaona anaelekea elekea tu kwa Wafipa wenzake wale ambao pengine unaona yuko kwa mtindo huu. Jamani, hii tuiangalie, inalitesa kanisa. Au nyewe mnasemaje? Labda mimi naongea ambayo hayapo. Kuna parokia moja nimeenda, wanasema yani amechaguliwa kiongozi tu kwa sababu yeye sio wa eneo lile. Watu wamepiga kabisa kampeni atolewe.
Kwa sababu yeye sio eneo lile, na bahati mbaya ni parokia ya mjini ambapo kuna mchanganyiko wa watu wengi. Tusitawaliwe na mambo haya jamani kwenye jimbo letu. Kwa hiyo hata hapa tusichague kwa matabaka, tusichague viongozi wa jimbo kwa kuangalia sijui ni kabila gani nini. Tuchague kama tulivyoambiwa, tuongozwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Kiongozi anayechaguliwa, hili ni la muhimu sana viongozi wangu. Kiongozi anayechaguliwa asipoteze muda wake kushughulika zaidi na mambo ya kanisa. Kuna shida hapa. Kuna baadhi ya viongozi wakichaguliwa kuwa viongozi inakuwa ni mateso kwa familia zao. Kuna baadhi ya viongozi wakichaguliwa inakuwa ni mateso kwa familia zao. Muda wote anataka awe kanisani. Wewe sio padri bwana, kaa nyumbani kwako. Kaa nyumbani kwako ndio ufanye kazi pale inapotakiwa. Familia zinaanza kuteseka. Watoto wanamtafuta baba hawamuoni, yuko wapi? Hata muda ambao hupaswi kuwa kanisani, wewe uko kanisani. Viongozi tuwachague viongozi, na nyewe viongozi mliochaguliwa msizitese familia zenu. Kuna baadhi ya watu wengine wakichaguliwa inakuwa ni mateso kwa familia zao miaka mitatu. Watoto wanasema miaka mitatu itaisha lini ili baba aache kuwa kiongozi? Jamani, tumechoka kuteseka. Kwa hiyo kiongozi unayechaguliwa, ipatie familia yako muda. Kiongozi usiwatese wanafamilia. Pia tumia uongozi wako kama fursa. Kiongozi, kwenye uongozi kuna fursa, tumia uongozi wako kama fursa. Kuna baadhi ya watu wamepata tu fursa ya kuja hata hapa jimboni, wako hapo wamesikiliza semina hii kwa sababu ni kiongozi. Ni fursa, sio fursa? Ni fursa. Kuna wengi tu ambao mmepata semina hii wameitoa hapa kwa sababu ni kiongozi. Usingekuwa kiongozi ungekuwa hapa? Kwa hiyo muitumie hii fursa. Sasa kuna wengine hawataki kutumia hizo fursa. Unachaguliwa, haya, kuna mkutano jimboni huendi, kuna mkutano parokiani huendi, kuna semina huendi. Tumieni fursa. Tumieni fursa. Kiongozi anayechaguliwa awe tayari kuitangaza parokia yake, kulitangaza jimbo lake. Tuna shida. Na wakati mwingine viongozi tunaowachagua, tunachagua viongozi ambao hawawezi kutuwakilisha vizuri. Ndio maana katiba inasema, hata mkisoma hapo katiba hii ya halmashauri ya walei, wamesema kwa kiongozi wa jimbo, kiongozi wa jimbo anayechaguliwa, kiongozi wa jimbo ngazi zote, ni lazima awe na elimu ya kutosha kuliwakilisha jimbo nje ya jimbo. Unaondoka hapo unaenda Dar es Salaam kwenye mkutano, wewe ni kiongozi wa jimbo. Unafika kule unaanza kushangaa magorofa badala ya kwenda kutuwakilisha. Haiwezekani. Ni lazima uwe na uwezo wa kwenda kutuwakilisha vizuri. Unaenda kule wewe ni kiongozi wa jimbo. Unaenda kule unakutana na mtoa mada, mtoa semina, ni mzungu ametoka sijui Italy, ametoka au Kenya au ametoka Uganda. Semina yote inaongozwa kwa Kiingereza. Utatuletea nini hapa sisi? Sijui kama naeleweka. Kwa sio swala la kuchagua tu, nachagua, tuchague viongozi ambao watatuwakilisha. Akienda kwenye mikutano ya kitaifa ambapo atakutana na watu wengine wa kitaifa, awe presentable. Sio ukifika kule watu wanasema hey, ametoka wapi Mpanda? Wanasema hey, hawa. Yaani wakikuona tu wanasema huyu ni wa Mpanda. No. Ukifika kule unauzika. Ukifika pale watu wanasema amekuja. Amekuja. Mwaka jana niliwapa hapo semina, samahani mwenyekiti, haya mambo ni ya muhimu. Niliwapa semina hapo WAWATA.
Huwa nikiongea hivi watu huwa hawaniiti kwa sababu wanasema padri anatuambia ukweli, lakini ukweli utatuweka huru. Na mimi nenda akasome hata kadi yangu ya upadi, kwa nyuma nimeandika ukweli utatuweka kuwa huru. Kulikuwa na semina ya WAWATA hapo, alikuwa amekuja mratibu wa WAWATA Taifa. Nikamtuma nikamwambia kule Dar es Salaam, na nyie mko Dar es Salaam, kule Dar es Salaam watu wengi wa Dar es Salaam huwa wanawaona watu wa mikoani kana kwamba hawana kitu. Nilimwambia nikasema ukienda huko kutana nao waambie hata Mpanda mapadi wapo, tupo. Niliwaambia walau mimi nipo na mapadi wengine tupo, tunaweza tukaongea. Kwa hiyo na wewe kiongozi unayechaguliwa wa jimbo, kama umechaguliwa wa chama chochote, wa halmashauri ya walei, uwe ni presentable. Ukienda kwenye kikao tuwakilishe vizuri. Na ndio maana tuchague viongozi watakaotuwakilisha vizuri. Akienda kwenye kikao akikuta watu wanaongea, na yeye aongee, apeleke hoja zetu. Sio yeye kila kitu akikuta wanaongea Kiingereza kila kitu anasema yes, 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 no, no. Yaani wamesemaje yes na mimi yes. Kama kuna kitu ambacho unaona hakiendi, wenzako anasema yes, wewe sema no. Na uwe na sababu za kusema no. Sio kukubali kubali tu. Utuwakilishe vizuri, ili ni la muhimu. La mwisho, naweka na karatasi hapa, la mwisho tu ni viongozi tunaochaguliwa leo. Viongozi tunaochaguliwa leo wa jimbo, tutengeneze mazingira ya kutengeneza viongozi wenzetu. Tutengeneze mazingira ya kutengeneza viongozi wenzetu. Ili utengeneze mazingira ya kutengeneza viongozi wenzako, ni lazima ushughulike na kundi la vijana. Mlio wengi hapa ni wazee. Mnaenda wakina mzee Ulaya, mnaenda. Nimemwona mzee wangu nani hapa? Mzee Mkasu kutoka Mamba. Mnaenda. Nyie ndio saizi mmekuja ni viongozi hapa, mmekuja wazee. Hata baba yangu mzazi yuko hapa. Simama wakuone, wengine wamfahamu. Huyo hapa. Ni wazee wanaenda. Kwa hiyo sisi viongozi wa saizi ni lazima tutengeneze mazingira ya kufanya nini? Tutengeneze mazingira ya kuandaa viongozi wajao. Ndio maana hata ukienda kwenye vyama vya siasa, nenda kwenye CCM, nenda kwenye Chadema, nenda kwenye ACT, sijui na vyama vingine vya siasa, wana vikundi imara vya nani? Vijana. Kwa sababu hao vijana ndio watakaoweza kushika hizo nafasi zao. Hebu tushughulike na vijana, tuwashike vizuri vijana ili tuweze kutengeneza viongozi wajao. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi mtakaochaguliwa, shughulikeni vizuri na kundi la vijana. Vijana wana changamoto nyingi, lakini kwa changamoto zao tukipambana nao vizuri na tukaenda nao vizuri, tutaandaa viongozi wajao wazuri sana. Tusiposhughulika na kundi hilo la vijana, viongozi wote kuanzia ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo, tusiposhughulika na kundi la vijana, Wasukuma wanasema zizi lisilo na ndama limeisha. Tushughulike na kundi la vijana kuanzia ngazi za maparokia, jimbo na kila mahali. Tuwatengeneze vizuri vijana ili tuje kupata viongozi wazuri. Kwa hiyo niwaombe viongozi mtakaochaguliwa. Kwa hiyo vijana, viongozi mnaochaguliwa leo, mwakamate vizuri vijana. Vijana miaka 18 mpaka 40 wakamatwe vizuri ili tuweze kutengeneza viongozi wajao. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki. Uchaguzi mwema.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziko wa Tuma Familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kuja jimbo la Mpanda, na bahati nzuri katika semina yetu ya Nyumba Aminifu tumepata viongozi vijana kama wewe. Sasa tunaomba ujitambulishe, halafu useme walau wewe semina hii umeionaje, semina ya Nyumba Aminifu?
Majina yangu ni Faustina Siriako Filipo, natokea parokia Teule ya Busongola.
Ndiyo.
Nimekuja huku kwenye kikao pia kwenye semina. Semina hiyo nimeona ipo vizuri. Tungewaomba waendeshaji wa semina waweze kuzungukia hata parokia nyingine kwa ajili ya semina hii.
Aha, wewe ni kiongozi wa
Wa VIWAWA.
VIWAWA. Aha, sawa kabisa. Jambo gani ambalo umeliona zuri kabisa lililokuvutia kwenye semina hii?
Jambo nililoliona zuri kwenye semina hiyo ni hasa kuzungumzia vijana kwamba wameenda wapo kinyume na maadili sana, wamepelekwa sana na utandawazi, mkawashauri kwamba waweze kuachana na mambo hayo. Pia mkawaomba viongozi waweze kukaa na vijana kwamba kijana ndio nguzo ya kanisa, ndio anayelijenga kanisa kwa muda ujao.
Aha. Sawa kabisa. Na binafsi ambalo limekugusa unasema hili taanza kulifanyia kazi na mimi linisaidie walau niwe kijana mwema. Jambo gani ambalo limekuvutia
Jambo lililonivutia ni kwamba niwe na imani mimi kwa mwenyewe kama kijana, nijue kuwa mimi ndo kanisa la kesho.
kabisa? Aha, basi mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na karibu tena siku nyingine ukisikia kuna semina za Nyumba Aminifu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Ndio.
Kwa majina naitwa Alanus Mpaka, ni mwenyekiti parokia teule ya Ikola.
Ehe. Ndio.
Kiufupi semina hii kwangu nimeipenda sana. Ni semina bora kwa sababu ina nia ya kukuza na kuimarisha ustawi wa familia kiuchumi hata na kiimani pia, kwa sababu ina msingi wa kujali thamani ya utu, kuheshimiana, kupendana na kumtumikia Mungu. Kwa mimi kwangu ni semina ambayo ni bora sana, nimeipenda.
Okay. Asante sana. Ehe, mzee nawe.
Naitwa Bartolomeo Mihayo, katibu msaidizi parokia ya Katumba.
Ndio.
Kwa ujumla semina ni nzuri na kwa ujumla inagusa nyanja zote mbili, upande wa wamama na upande wa wababa. Hii inatutia moyo sisi Wakatoliki kwa maana ya kwamba tushikamane, tuwe na muungano wa kitu kimoja, kwani kazi ni moja tu ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Lakini pia semina imeenda haraka sana, ingependeza walau tuendelee walau hata siku mbili tatu, lakini haiwezekani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hata tuliyoyapokea, najua sisi tumekuwa walimu wa kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi kule tunakokwenda tutakwenda kufanya vizuri. Ila semina kwa ujumla ni nzuri, na nyinyi Mwenyezi Mungu amewajalia Roho Mtakatifu wa kuweza kutamka neno likasikika vizuri.
Sawa kabisa. Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana.
Naam.
Haya, niwatakie utume mwema.
Asante sana.
Asante.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Anatolia Silvesta, natokea parokia ya Kanoge.
Ndio.
Kweli semina ile ilikuwa nzuri sana, semina ya kifamilia imetufundisha vizuri sana jinsi ya kuishi kifamilia, baba na mama na watoto.
Ndio.
Tumejifunza kabisa,
Ndio.
imetuhamasisha twende tukafundishe na huko tuliko.
Ndio.
Tumefundishwa kuhusu uzazi wa mpango, madhara ya faida yake na madhara yake.
Ndio.
Umetufundisha kweli, tumeelewa vizuri, na wengi kabisa mlilenga penyewe, wengi kabisa huo utaratibu ndio upo, lakini pale ile semina tuliipokea vizuri kwa sababu mmetupa na jinsi ya kufanya kama unataka uzazi wa mpango kwa kutumia kwa kuangalia majira na nyakati.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Ile semina kwa kweli tumeipenda, ni nzuri sana kwa kina mama, zaidi kwa kina mama ambao ndio tulikuwepo, lakini tukafundisha hata kwa mabinti make na mabinti utaratibu huo wanautumia ambapo sio sawa.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Ehe, Mmetufundisha na mmetugusa kwamba ina madhara magonjwa mbalimbali.
Ndiyo, sawa kabisa.
Yote hayo tumeyapokea. Kweli semina hiyo imetuea mzuri sana kabisa.
Ndiyo. Wewe una miaka mingapi ya ndoa?
Mi miaka ya ndoa nina miaka, nilifunga ndoa mwaka 94.
94, kwa hiyo ni miaka 30, miaka 29. Miaka 29 ya ndoa, hongera sana. Kwa hiyo umeshafanya jubilei ya miaka 25.
Jubilei hamna, bado sijafanya.
Inabidi hiyo irudiwe ufanye kabisa, maana ni kitu kikubwa sana. Ehe.
Yaani miaka hiyo tangia 95 ndo nimefunga ndoa.
Na una watoto wangapi sasa?
Watoto ambao wapo nzao ni 11, lakini watoto ambao wapo ni 9.
Ndiyo. Ni 9. Wengine Mungu aliwapenda zaidi.
Wengine Mungu aliwapenda zaidi.
Yeah.
Aliwapenda zaidi. Lakini asante.
Aisee, pole sana.
Lakini pia tulikuwa tunawaomba kuhusiana na nani na mpango wa uzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Muendelee kufundisha hata wa baba hawa wanasababisha wanawake kwenda kwenye mpango wa uzazi wa kuchukua madawa.
Ndiyo. Wao wa kisasa. Kweli kabisa.
Kwa sababu unaweza kumshirikisha hata sikuelewe.
Asikuelewe, ni kweli.
Asipokuelewa sasa inakuwa lazima kufanyaje kwenda kwenye uzazi wa mpango.
Ndiyo. Kuweka wa kisasa huo ambao unakuwa ni ndiyo.
Na baba wengi kwa sasa hivi hata wajishughulishi kunani huduma zile huduma ambazo mlifundisha kwamba inatakiwa kila mtu ajue matatizo ya mwingine.
Ndiyo.
Muda mwingine unakuta yani upande mmoja ni kujitegemea, upande mwingine ni kujitegemea, kama ni magonjwa, kama ni huduma za nyumbani, kama ni mavazi, unajitegemea. Kwa hiyo inasababisha mwanamama kuingia kwenye uzazi wa mpango ili kujipatia nafasi.
Ni sawa kabisa.
Kwa hiyo hata hilo tunaomba mhamasishe kwa kina baba nao pia wasisababishie kina mama kuingia huko.
Ndiyo. Sawa kabisa. Ni kweli. Sawa kabisa.
Asante.
Aisee, mimi nashukuru sana kwa hilo na huo wito kwamba tuwafundishe na kina baba. Maanake kina baba kwa kweli ndio wanasababisha.
Ndiyo.
Hawaheshimu wake zao, hawasikilizi wake zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kutokana na hiyo basi mwanamke anaona bana, ngoja nipumzike.
Ndiyo.
Mimi mama nakushukuru sana. Wewe umri wako na miaka mingapi binafsi?
Umri wangu binafsi nina miaka 48.
Hongera sana.
Na miaka 48.
Hongera sana. Sawa kabisa.
Pia na hili la kuhusiana na mambo ya michepuko. Mambo ya michepuko pia yanasababishwa na wale wananyumba. Inawezekana mwanamama anatindikiwa nakosa huduma nini na nini.
Ndiyo.
Anaangalia anafanyaje, anaingia kwenye mchepuko, anapata huduma.
Ndiyo.
Unakuta napo tayari ameshakengeuka, tayari dhambi zimeshaingia.
Sawa kabisa.
Na hiyo ikishatokea hiyo inaleta aibu kwa watoto, na watoto mnakuwa mmewalea vibaya.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata hiyo muendelee kuongea kwenye redio, wanaosikiliza tuone angalau kama mambo yatabadilika.
Sawa kabisa. Haya mama, mimi nakushukuru sana na kwa ujumbe huo, na hakika hata wengine tutajaribu na sisi kuwafikia na kuwashauri. Asante sana, uwe na utume mwema.
Amina, we pia.
Haya, asante.
Asante.
Asante sana.
Kwanza hata kabla ya kujitambulisha, nafurahi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafurahi kwa nini? Ujio wenu kwa kweli, kwa ile semina kifupi ile ya jana, binafsi nimepata faraja mno.
Ndiyo.
Kwanza nimeongezwa vitu fulani fulani, yani madini kama madini, upande wa ndoa, upande wa familia, upande wa maadili na pia namna ya kuwajenga wanetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi niende moja kwa moja kwenye kujitambulisha.
Ndiyo.
Mimi naitwa Mwalimu Justin Mbai, ni mwalimu wa kwaya tu, sio mwalimu kwa taaluma ile, ni mwalimu tu wa kawaida.
Ndiyo. Sawa kabisa. Ndiyo.
Natoka Jumuiya ya Bikira Maria Malkia wa Amani, pale ni mwenyekiti, lakini ni katibu wa kigango cha Rungwa.
Ndiyo. Ah, sawa sawa.
Lakini pia ni mwalimu kiongozi wa shirikisho, yani UKWAKATA parokia yetu.
Ndiyo. UKWAKATA, ndiyo. Nimuuliza mmoja kirefu cha UKWAKATA ni umoja wa kwaya, ni utume wa
Ndio. Ni utume. Ni utume wa kwaya Katoliki Tanzania.
Tanzania.
Maana ukisema umoja, yani ni umoja tu fulani. Sasa ni utume kama chama cha Baba.
Sawa, kama chama cha kitume. Sawa, ehe.
Kwa hiyo ile semina ya jana kama nilivyotangulia kwenye utangulizi wangu pale, kama tulivyojifundisha kwanza namna ya kuwalea watoto wetu, yani katika makuzi yao kabisa, tulipata somo kuwa sisi tuna dhambi ya kuwachanisha wao, wanajiendea tu kama wao, na ndio maana limekuwa kama wimbi kubwa sana linataka kutuzidi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia kama mwenzetu mzee mmoja aliyeuliza kwamba mbona sasa unatufundisha mambo ya ndoa, sisi tuko wazee, ulimjibu vizuri mno.
Sawa kabisa. Mm. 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 Mm.
Iye nikafurahi sana kwa sababu kweli sisi kama wazee, yani wana familia wakubwa ambao tunatakiwa kuwatunza wanetu.
Mm. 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 Ndio.
Ukisoma Ayubu 12:12 inasema wazee ndio wenye hekima na katika kuishi kwao kwingi iko fahamu.
Ndio. Mm. Ndio.
Basi kumbe ile fahamu inatakiwa tuwape na watoto wetu, ili hata kesho wasiwahi kukengeuka, maana watamkumbuka Mungu, watayajali mambo ya Mungu.
Sawa kabisa. Mm. Na watoto wetu, sawa kabisa. Mm. Sawa kabisa. Ndio. Mm. Sawa kabisa.
Kwa ile semina kwa kweli nilibarikiwa.
Eh.
Lakini zaidi cha ziada nilianza kutafiti, kwa nini wewe mistari yote ipo kwenye kichwa?
Mm. Mm. Mm.
Nikabidi nitafute CV zako.
Ehe.
Kwa leo nilitafuta kile kitabu chako bila wewe kujua, nikasoma, nikasema kumbe ni padre.
Ehe. Ah.
Kumbe ni padre. Mpaka umefika teolojia, wewe ni padre kabisa.
Eh, mi mume wa mtu, mi mume wa mtu.
Ni padre wa ndoa.
Eh, ndio.
Asante.
Tunashukuru sana. I see. Sawa kabisa. Basi mimi nimefurahi na umesema umemshirikisha pia mke wako, maana hakuweza kufika.
Kabisa kabisa kabisa.
Mara nyingi tunafanya unakuwa mume na mke inawasaidia, mnatafakari kwa pamoja.
Ndio. Ndio ndio.
Mke wako amesemaje?
Kwa kweli alifurahi sana.
Mm.
Kwanza alishangaa, akasema kwani sasa ulienda kama ulikuwa unajua kuna semina kama hiyo, kwani hukunishirikisha mapema?
Mm. Mhm. Mm.
Nikasema hapana mwenzangu, wewe sio kiongozi, kwa kwenye ile semina kuna sifa za kuingia kwenye semina ile.
Sawa sawa. Mhm. Ndio.
Lakini alifurahi kama na alifikiri kama kutakuwa na semina nyingine kama hii, basi nisimuache.
Ndio.
Maana nilitoa mfano kwamba uliita familia fulani ambayo ilikuwa ni mke na mme.
Sawa kabisa. Eh. Mhm.
Nikasema nilitamani ningekuwa ndio mimi nimeitwa.
Ndio. Ukaenda pale.
Sasa nikaenda pale, baraka fulani najua zingeshuka.
Ndio. Eh, umeona?
Kwa lile tendo la kuwaita kama wanafamilia lakini wenye ndoa ambao ni ndoa halali, kwa kweli umeibua.
Ndio. Ndio.
Umeibua.
Sawa kabisa. Kaka, mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema.
Naam.
Namba zetu unazo. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana, lakini kuombeana mambo haya ya utume, ili basi tuendelee katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni, tuje tufike wote huko.
Ndio, ndio. Naam. Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Asante sana.
Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Amina.
Karibuni sana Mpanda, mwende kama mnaondoka leo au kesho, basi Mungu awatangulie katika safari yenu.
Ndio. Amina. Asante sana.
Asante.
Msifu Yesu Kristo.
Mbele ya
Nitaomba jitambulishe, alafu useme na wewe mawili matatu, umeonaje semina hii ya nyumba aminifu?
semina hiyo nimeona ni nzuri
Ongeza sauti kidogo. Ehe.
na imeenda vizuri.
Ndio.
Tunawaomba watu walioendesha semina waweze kurudi tena kuendesha hiyo semina, na pia imenivutia
Ndio. Mm.
kuwa na siku nyingine muweze kurudi kuendesha hiyo semina.
Sawa sawa. Aha, wewe uko kwenye VIWAWA pia. Wewe ni kiongozi, ni nani kwenye uongozi?
Mhasibu.
Ah, ni katibu.
Mhasibu.
Ah, mhasibu. Sawa kabisa.
Maje milele amina.
Baba, tumsifu Yesu Kristo. Ah, nitaomba jitambulishe, alafu tuambie mawili matatu, umeonaje semina ya nyumba aminifu ulioshiriki wewe?
Kwa jina naitwa ndugu Elias Mlewa, niko parokia ya Mpanda.
Mm. Ndio.
Ndiyo, kwa upande wa chama ni mwenyekiti wa parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sawa kabisa. Aha. Umebahatika kushiriki?
Kweli nimeshiriki vizuri semina hii kuanzia jana na leo.
Ndio. Mm. Mm.
Kuhusu hii semina imefundisha mambo mengi sana, hasa katika upande wa vijana.
Mm.
Inapendeza sana, na kwa sababu inafundisha maadili ya upendo, jinsi ya kukaa na mama, utii kwa wazazi, ni yani utii, unyenyekevu, pamoja na vile vile kuangalia madhara ambayo yanayojitokeza kwa vijana sasa hivi.
Mm. Mm.
Nilivyoielewa kwamba inaweza ikasababisha matatizo makubwa katika kiafya, kimwili.
Mm.
Imefafanua vizuri kwa undani kabisa, hata katika upande wa viungo vya kina mama na viungo vya kina baba wanaofanya mambo ya Mwanamke kama mke anamgeuza mwenzake, mume kama mume anamfanya mwenzie.
Mm. Mm. Mwenzake.
Hiyo kitu ambacho ni kitu ni kinyume tofauti na maadili ya Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo ina mambo mengi kwa kweli, hata kuelezea yani inabidi nichukue muda mrefu tu kabisa ni mambo mengi mengi.
Kuyaelezea.
Kwa yule aliyeweza
Sawa kabisa. Wewe una umri gani wa ndoa?
Mimi nimefunga ndoa mwaka 1984.
84.
Hebu piga hesabu sasa hivi ni miaka mingapi?
Kwa hiyo sasa hivi ni miaka 40, miaka 39.
Mwaka nimeshafanya jubilee ya miaka 25 na bado naendelea, naweza Mwenyezi Mungu akinijalia naweza nikafanya hata tena.
Ndio. Ufanye 50. Sawa kabisa. Na una watoto wangapi?
Nilibahatika kupata watoto 7, lakini Mwenyezi Mungu aliwapenda sana wawili.
Ndio.
Sasa nimebaki na watoto 5, wa kike wawili na wanaume 3.
Ndio. Ni watoto watano. Oh. Ndio. Sawa sawa. Na una umri gani wewe mwenyewe?
Mimi nina umri, nimezaliwa mwaka 1957.
57. Kwa ni miaka kama 60, miaka 70, miaka 66. Sawa kabisa. Okay, katika hayo yote changamoto gani unaiona ni kubwa katika malezi ya watoto?
Na changamoto niliyoiona kweli kwa sasa watoto, changamoto nilionayo mimi kwangu naweza nikasema, maana ni wale wote wameshakuwa wawili waliolewa, ambao ni mmoja alifariki, mmoja aliolewa, mwingine wa kike yuko masomo, yuko mashuleni tu, ni mwalimu wa sekondari, anafundisha sekondari.
Aha. Sawa kabisa. Basi mimi nakushukuru sana kwa maelezo hayo.
Ila wengine ndo bado hawajapata, ni wanaume hawa bado hawajapata mabinti.
Hajapata kwa. Sawa kabisa. Basi mimi nakushukuru sana kwa maelezo hayo. Tuisubiri hiyo jubilei ya miaka 50 kabisa. Na hongera sana.
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo ni bahati nasibu.
Ya utapata tu.
Waweze kumuomba Mungu sana.
Huyu aliyekujalia hii 39 ndio huyo huyo ataongeza miaka 11 ufanye jubilei ya miaka 50.
Sawa.
Sawa.
Mungu akijalia bwana, naweza ukafikisha.
Ndio. Sawa kabisa. Basi mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema.
Bwana asante, nashukuru sana na mimi nasema kwamba tuko pamoja.
Ndio.
Uzuri nimeshapata namba yenu, tutakuwa tunawasiliana.
Ndio. Asante sana.
Asante.
Asante.
Nzuri.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Riana Meraki.
Okay, uko Viwawa, uko chama gani cha kitume?
Nipo Viwawa.
Uko Viwawa. Ehe, jambo gani limekugusa sana kwenye semina hiyo
Yani,
ambalo umelipenda unasema hili nitalifanyia kazi?
Yaani we ndo ulikosea, hukuwa makini. Mi nimeacha ni nzima, nimeacha ni nzima.
Na lolote tu, lolote tu. Si tumefundisha mambo mengi.
Basi yameisha.
Amefundisha mimi lakini mimi niyasahau kwa sababu mimi sijaandika.
Mwambie Mera kasubiri hiyo beseni tena.
Unalokumbuka tu lolote.
Yameisha hayo.
Muulize kwanza huyu.
Aha, haya, ehe. Amesema nikuulize kwanza wewe. Jitambulishe dada, amesema wewe ndio utajibu.
Kwa majina naitwa Sofia Wambura.
Ndiyo. Na wewe uko kwenye Viwawa?
Amna, mi nipo kwenye UKWAKATA na ni kiongozi mhasibu UKWAKATA.
Ah, UKWAKATA. Ah, sawa. UKWAKATA kirefu chake ni nini?
UKWAKATA kirefu chake, mi najua UKWAKATA kirefu chake ni kuwa pamoja na yani kuwa pamoja na wanakwaya wenzako na kuwaongoza labda, yani na kusimamia yale uliochaguliwa kuyasimamia.
Ndiyo. Aha. Sawa. Wewe umeweza kushiriki semina jana na leo, si ndio?
Au kuna jana na leo nimeshiriki.
Okay, sasa sema walau mawili matatu, umeonaje hapo? Umeionaje semina hii?
Kwa kweli mi semina nimeipenda sana, na tangu jana ile nilisema light wangekuwa ni waelewa, wangetufundisha, yani mngetufundisha hata mpaka Mpaka saa 2 za usiku, kwa sababu mi semina ya jana imenigusa kwanza, na pili niliipenda na imenifundisha mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Kiasi kwamba hii semina hii imewapita watu wengi. Laiti watu tungekuwa tunapata semina za hivi kila siku, kwa kweli tungejifunza mengi na wengine hata tungejitoa na kufundisha wengine.
Mm. Mm. Mm, kweli. Sawa.
Yani kama mimi hapa nimefurahi na yote niliyoyasikia jana na nimeandika.
Mm. Mm.
Na mimi natakiwa nikafanyeje?
Mm.
Nikawafundishe wenzangu ambao hawakufika jana.
Ukawafundishe wengine. Sawa kabisa. Aha.
Yani kama ile ya uchumba, yani nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Uchumba na nyumba.
Mm. Urafiki na uchumba.
Ile semina nimeipenda sana sana.
Ni sawa kabisa. Mhm.
Imenifundisha mengi na kuna mengine mle mlikuwa mnaongea ni kweli hata mimi yamenigusa.
Mm. Sawa kabisa.
Watu tuna changamoto kwenye ndoa na kweli unakuta mama upo kwenye ndoa lakini unatamani sana kupenda mtu ila mtu mwenyewe haeleweki.
Ndiyo. Mm. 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 Haeleweki, hasomeki bado.
Ukimsogeza karibu ya anasogeza, yani anasogea kivyake.
Mm. Mm.
Kwa kweli ile semina nimeipenda. Yani na ndio maana nilisema jamani, hata leo mngetufundisha hata ile ile, hata sasa hivi sasa mngekuwa mnaendelea na vipindi vingine ingependeza.
Mm. Mm. Ingependeza.
Ila kwa kuwa mmesema kwamba Radio Maria uwaga mpo kwenye vipindi vya kuanzia saa 3 na kuendelea, tutawafuatilia.
Mm. Sawa.
Na kuna siku niliwasikia.
Mm.
Sema tu basi kwa kuwa sisi wengine hatuna simu kubwa, ila itabidi ninunue simu kubwa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Lakini kwa mfano kwa Radio Maria, mfano leo usiku saa 4, kila Jumamosi saa 4 usiku.
Nataka ni Aha.
Hiyo ni kwenye redio. Kwa hiyo unaweza kusikiliza tu kwenye redio kawaida na ukasikia vipindi vyetu. Saa 4 kamili mpaka saa 5.
Aha. Ni vile vile vipindi yani nilivyovisikia jana.
Vipindi vye. Kuna vingine hivyo sasa ni mwendelezo vingi, mambo mengi.
Ni mchanganyiko.
Kwa hiyo kila hiyo tunafanya. Na Jumapili kama kuna television, labda television Tumaini, Jumapili saa 12 jioni tunakuwa live. Kama hivi kesho utaona vipindi vyetu tuliacha tumerekodi kimoja.
Aha.
Kwa mfano kesho sisi tutakuwa bado tuko huku, lakini ukienda TV Tumaini ukiwasha utaona utatukuta tunafundisha.
Kule aha, mnaendelea. Kwa kweli mimi nawashukuruni sana. Yaani mmenifundisha mengi, sio utani wala uongo.
Ndio.
Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi mno. Kwanza mimi nimefurahi kwanza kuja kwenye semina hii.
Sawa kabisa. Mm.
Kumbe kwenye semina tunapotezaga mambo mengi sana. Kwa wale ambao hawajahudhuria, kama mimi ndo awamu yangu, nisema awamu ya pili.
Mm, kweli. Mm.
Awamu ya kwanza nilienda kwenye makanisa, yani madhehebu haya ya nje.
Ehe.
Kama hao warokole wa KKT.
Ndio. Eh.
Nikasikiliza ile semina yao niliipenda, yani nilifundisha.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema jamani, hivi kwani Roma watoe mafundisho ya hivi?
Mm.
Kwa nini wasiitishe hata semina za hivi na sisi tuwe? Sasa ile parokia niliyokuwepo, wengi wao walikuwa hawaipendele, yani hawapendi hao.
Tunapata. Mm.
Kwa mfano kama watu hao mnaotoa hizo semina hawapendi kuja.
Mm. Mm.
Ila nilivyokuja hapa kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Ndio. Sawa.
Na haya maneno ya kwenye semina jamani, nitachukua mimi hata kama nitaenda wapi
Mm. Mm. Tutawafundisha na wengine.
nitawafundisha. Na mimi nawashukuruni sana, hata kwenye familia nimejifunza mengine ya kukaa pamoja na familia yangu naielekeza hivi na hivi.
Ndio. Mm. Ndio. Sawa kabisa. Mm. Mm.
Kwa kweli mimi
Na mume wako hajabahatika kupata semina kama hiyo?
mume wangu kwanza sio Mkatoliki, niseme.
Aha. Okay, yeye yuko dhehebu gani?
Yeye alikuwa ni Apostolic, kuna Kristo Church.
Mhm. Ndio. Sawa sawa.
Hiyo dini inaitwa Kristo Church, lakini ila tukiwa pamoja tunaenda Roma.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kubatizwa hajabatizwa Roma, ila amebatizwa kwenye dhehebu lingine.
Mm. Hilo kanisa. Kwa hiyo hamjapanga, mlishafunga ndoa bado?
Ila bado.
Unaweza ukaenda kumuona padri, sawa eh? Nenda naye ili padri amueleweshe ili akubali kufunga ndoa Katoliki. Halafu yeye hata kama akitaka kuendelea na dhehebu lake, ila wewe akuachie nafasi ya kuendelea kukomunika nini na vitu kama hivyo. Alafu baadaye au yeye mwenyewe kama atapenda kufata mafundisho ya huko, akapata mafundisho, na tunaweza kuwa tunaendelea kuwasiliana. Hata kama ana maswali na nini, tunaweza kuwa hata kwa simu tuwa tunajadiliana hata kwa simu, tukaongea naye na nini, tukamuelewesha.
Sasa
Anaweza kakubali, labda akaja hata kabadili dini, au hata kama asipobadili Akupe wewe nafasi ya kuendelea na ukatoliki wako, akupe nafasi ya kuendelea kukomunika na kadhalika, kwa kukubali kuja kufunga ndoa mseto. Huo kuna ndoa mseto ambapo yeye halazimishi kubadili dini, anabaki na dini yake, ila wewe sasa urudi kwenye ukatoliki wako, halafu mnaendelea kuishi.
Ndio maana nimekuambia jana mafundisho ya jana yamenigusa mimi na yamenifundisha kitu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kama mume wangu ye hatulii, ni mtu wa kutoka toka tu kwenda mikoani.
Mm. Ndiyo.
Sasa kumpata ili uongee naye labda hata muyapange, yani yale mambo ya unyumba, labda yani mambo ya kifamilia ni kazi.
Mm. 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 Ni kazi, sawa sawa.
Anakuja anamaliza siku ngapi hivi ameondoka.
Ameondoka.
Kumpata na kumkalisha kwamba mnaanza kuongea naye waga ni kazi.
Mm. Ni kazi. Sawa sawa.
Na ndio maana nimekuambia jana nimejifunza mengi.
Sawa kabisa. Basi mi nashukuru, na sisi tumekupa na hizo namba, basi tutaendelea kuwasiliana na yeye, mshirikishe hayo.
Nitamshirikisha, ila hata yeye naona ila kwa sasa hivi sidhani, kwa sababu si unajua wanaume wakishatoka uwaga watulii.
Mm. Mm. Ndiyo. Unaweza kuta huko amesha kuwa na mwingine tena huko,
Ana mwingine huko. Sasa kuja kumrudisha tena inakuwa kazi.
inakuwa kazi.
Wewe huko ameshakuacha na familia wanne.
Mna watoto wangapi kwani? Mna watoto wangapi? Wanne. Okay. Na alikuwa hana mpango wa kufunga ndoa?
Kwa kweli mpango wa kufunga ndoa hana, ila kwa kanisani kwenda naenda, watoto anapenda sasa na watoto wake wabatizwe na wasomee wabatizwe.
Hana. Mm. Sawa sawa. Okay.
Ila sasa yeye kwenda kanisani inakuwa ndio.
Mm. Basi ukiwa naye tuunganishe, tuongee naye, tumshauri akupe nafasi, muende kwa padri wote, ili akupe nafasi yawe kufunga ndoa, mfunge ndoa mseto, ili yeye aendelee na kanisa lake na wewe urudi kwenye masakramenti, utaweza kuiokoa familia yako.
Ni kweli.
Sawa. Haya, asante.
Asante, ni wazo zuri mtumishi.
Haya, asante sana.
Namshukuru. Haya.
Haya, mwe na utume mwema.
Asante.
Haya.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Majina yangu ni Joseph Paulo Simzia, jina maarufu najulikana kwa jina la Sindei.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kikubwa nilichoweza kufurahi zaidi katika semina ya leo ni kwa namna gani nilivyokutana na semina ya leo. Sikutegemea kama nitakutana na semina nzuri kama hii nilivyoikuta.
Mm.
Nilitamani kipindi kiendelee ili nizidi kujua zaidi, lakini ndio hivyo, muda kama vile ukawa umetutupa mkono.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ni moja ya semina nzuri sana ambayo mtu kikawaida ukiishika inakupa manufaa makubwa sana.
Ndiyo.
Ndiyo, kwa sasa kwa sisi vijana na raia wote wote ambao ni viongozi wanatakiwa kubadilika kwa namna hiyo ili tuweze kuenda sawa katika mpango wetu.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Aha, wewe binafsi jambo gani ambalo limekugusa sana unajua utalifanyia kazi?
Jambo ambalo limenigusa zaidi ni kuhusu upande wa uongozi, kwa sababu mimi ni kiongozi, namna gani natakiwa niwe.
Mhm.
Kwa hiyo jambo ambalo limenigusa ni namna ya uongozi, jinsi ya kuongoza kundi langu, na ni kwa nini nisiwe na kipaumbele kwamba ni kila kitu natakiwa niwe mimi.
Ndiyo.
Inatakiwa ushirikiano mkubwa bila kujikweza kwa watu na wala kuwa kutumia ubavu katika uongozi wangu.
Mm. Mm. Mm.
Pia kuishika imani yangu na kuzidi kuongoza kikundi changu vizuri.
Sawa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi kwa kweli nakushukuru sana, na hakika basi haya hata mwingine akisikia yanaweza kumjenga pia. Na unawaambia nini juu ya nyumba aminifu?
Ndiyo. Juu ya nyumba aminifu, mimi nipende tu kusema kwamba kawaida ni kwamba inatakiwa tuwe watu ambao kwanza wa kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu kwa kila jambo, kwa sababu majaribu, changamoto zipo.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tunapokutana na matatizo mbalimbali, haitakiwi tumtupe mkono Mwenyezi Mungu.
Mm. Sawa kabisa.
Tunapomtanguliza Mwenyezi Mungu, tunakuwa tunaleta ile amani fulani ndani ya mioyo yetu.
Mm.
Pia unapokuwa na ushirikiano au kumuhusisha Mungu kwa kila mara, kuna namna wewe mwenyewe maisha yako yatabadilika.
Ndiyo.
Japo kuna watu waga labda tuseme wanaweza kumuomba Mwenyezi Mungu, anatamani alichomuomba apewe kwa muda huo huo, wakati Mungu anajibu kwa nafasi tofauti tofauti.
Mm.
Unaweza ukamuomba Mungu leo, lakini majibu yake yasipatikane leo leo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tusikate tamaa.
Mm. Ndiyo.
Tunapozidi kupambana na kuwa wavumilivu katika imani yetu, basi Mungu mwenyewe anajua namna gani atatufanyia.
Mm. Sawa kabisa.
Ndio, ndio.
Basi mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema, naendelea kuhamasisha vijana wengine waweze kupenda imani yao na kuitetea na kuishi kadiri ya mafundisho ya imani Katoliki, ambapo tuna hakika kabisa mtu anakuwa yuko kwenye mikono salama.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Haya, asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Pascal Maziko, utume wa familia ya Nyumba Aminifu.
Milele amina.
Nimefurahi kufika Mpanda na nimekutana na wazee kama ninyi. Taomba ujitambulishe hapo, useme mawili matatu, umeonaje semina ya Nyumba Aminifu?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Pascal Lucas Ulaya, ni mwenyekiti wa shirika la wazee na wastaafu wa Katoliki Tanzania likisimamiwa na Mtakatifu Agustino Askofu.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Ndio mwenyekiti wa jimbo la Mpanda kwa mara ya tatu sasa.
Sawa kabisa.
Semina ni nzuri sana.
Mm.
Semina hii ingefanyiwa utaratibu walau kila jimbo likaonja, kila jimbo likaonja uzuri wa semina hii.
Mm. Ndio.
Familia hii kweli wameteuliwa na Mungu ili kuwaongoa watu kuona hasa Mungu anataka nini katika maisha ya familia na kijamii kwa jumla.
Mm. Mm. Ndio.
Masomo yaliyofundishwa ndiyo ambayo tunatakiwa kuyaishi kwa matendo, si kwa maneno.
Mm. Ndio.
Kumbe mimi nitoe tu si ombi au wito kwamba majimbo yaonje uzuri wa semina hizi ambazo familia hii imejitoa kama ndio sehemu ya maisha yao mpaka kufa kwao, kuinjilisha watu, kuwaonyesha watu lipi jema linalotakiwa katika upana wa mambo yote.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii dunia imevurugwa sana na utandawazi.
Sana.
Watu wanaenda tu, wanaenda tu, hawachagui chochote, wanabugia, wanabeba.
Mm.
Kosa kubwa sana linaipeleka kanisa letu mahala pagumu sana.
Pagumu ni kweli.
Kumbe basi mimi niseme kwa niaba ya wazee, tunaomba sana semina hizi ingefaa kila jimbo lionje.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kutakuwa na mapinduzi makubwa ya kiroho ambayo tunatarajia tunaweza tukayapata.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu yetu sisi
Binafsi wewe una umri wa miaka mingapi?
sasa hivi na umri wa miaka 70 na miezi 2.
70 na miezi 2.
Ndio.
Na ndoa yako ina umri gani?
Ndoa yangu ina umri wa miaka 40 na miezi 9.
Na miezi 9. Kwa hiyo miaka 40 na miezi 9.
Ndio, miaka 40 na miezi 9.
Una watoto wangapi?
Nina watoto, niseme nilijaliwa watoto 6.
Ndiyo.
Nilijaliwa watoto 7.
Ndiyo.
Basi wawili Mungu amechukua kwa upendo wake, basi na watoto 5.
Ndiyo.
Katika watoto 5, watatu wa kike na watatu na wawili wa kiume.
Sawa kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Wa kiume. Ndiyo.
Ndio.
Hongera sana. Na labda unaweza ukasema neno moja kwa upande wa malezi. Jambo moja ambalo naliona limekuwa ni changamoto sana kwenye familia nyingi. Lipi kadiri ya uzoefu wako?
Familia nyingi inaonekana zimemezwa na utandawazi kiasi kwamba wamekosa nguvu ya kufunza imani katika familia.
Mm. Mm.
Kwa mfano, utakuta watoto pengine uvaaji wao wa mavazi sio ule unaokubalika kimaadili, sawa.
Mm. Hauna maadili. Mm.
Nidhamu ya watoto kuwasikia wazazi imepungua na wazazi wamenyamaza kimya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo familia nyingi wazazi wamekuwa watazamaji tu badala ya kuwa mashujaa wa kukemea maovu.
Mm. Ndiyo.
Kumbe nadhani hapo tunahitaji kubadilika. Familia zibadilike, zibebe kikamilifu majukumu yao ya kukemea kwa nguvu.
Sawa kabisa. Mm. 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 Mm.
Watoto vijana wakae katika maadili yanayotakiwa, yawe ni maadili ya kiroho au maadili ya kimwili.
Ndiyo. Sawa kabisa. Mm. Ya kimwili.
Leo hii ni nadra sana. Kwa mfano, unatembea kwenye njia finyu, Huku umande na huku umande, kumuona kijana anakupisha mzee njia, utakuta ndio anajaa katika njia na nini.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe katika hayo yanahitajika sana tujaribu kuyaangalia kama familia, jamii kwa jumla, ili maadili tunayoyajenga hasa sisi wazee tufunge kabisa zikaze, ili kuhakikisha jamii, watoto na vijana wanakuwa katika maadili mema.
Ndiyo. Sawa kabisa. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa. Mm. Mm. Basi labda la mwisho unaweza ukatuambia katika uzoefu wako, semina mbalimbali umeshiriki, nini cha kipekee umekionja kwenye semina ya Nyumba Aminifu?
Kwa kweli nilichokionja kwanza tu ni uzuri wa uwasilishaji wa mada mbalimbali, lakini pia wawasilishaji wa mada jinsi ambavyo wamejipanga vizuri, wana weledi mkubwa katika mambo yote, katika masuala mazima ya sayansi, kujua kwa mfano masuala mazima ya maisha ya ndoa, mtoto anavyokuwa na mambo kama hayo.
Mm.
Wana weledi mkubwa, na kwa maana hiyo wanapotoa mafunzo yao wanatoa kwa kujiamini vizuri kabisa, na uwasilishaji wake unafika moja kwa moja kwa walengwa.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Ndio,
Baba, mimi nakushukuru sana, nikutakia utume mwema na wasalimie wanafamilia, msalimie mama na watoto, na karibu Dar es Salaam.
asante, asante, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Grace John Masawe, mhasibu wa WAWATA parokia Teule Majimoto.
Mm. Ndiyo.
Kimsingi semina ya leo ilikuwa nzuri sana, tumejengwa kiimani na kiukweli tumepokea yale tulioelekezwa mle, inabidi tuende tukayaishi ili utume uende ukawa imara zaidi.
Mm. Mm.
Lakini naweza nikashauri kitu kwamba semina hizi zinatolewa mara kwa mara ili kwa ajili ya kukumbushana majukumu ya viongozi katika kanisa, sababu wengine wanachaguliwa wanakuwa hawajui kujua chochote. Ukimfundisha mwanafunzi mara moja haiwezi, lazima urudie rudie.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi tumefurahi sana na tumepokea.
Ndiyo. Aha.
Kama mimi nimegundua kumbe kunaweza kuwa na mapepo 200 afu yakazaliwa yakawa 2000.
Mm.
Kwa hiyo ukienda yani nimejifunza kuhusu swala la toba, kurudia sakramenti ya kitubio na kuungama.
Ndiyo. Mm. Na kuungama. Ni sawa kabisa. Wewe una umri gani wa ndoa?
Mimi sio mwanandoa.
Ah, sio mwanandoa. Okay, sawa. Na katika semina hii umesema umechukua hilo moja walau masuala ya imani, hasa masuala ya sakramenti, hasa ya kitubio na Ekaristi Takatifu.
Ndio.
Jambo gani jingine ambalo wewe binafsi limekugusa unaona utaanza kulifanyia kazi?
Jambo ambalo limenigusa ambayo natakiwa nifanyie kazi, nimejifunza kwamba natakiwa nisimame imara katika kuisimamia imani Katoliki, kwamba niamini, nimejua kwamba kumbe nilipo hapa ndo sehemu sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Sitakiwi kuwa na yumba yumba, mara natoka kanisani sasa hivi naenda kwenye sehemu nyingine, yaani maana yake madhehebu mengine, kwa ajili unakuta mtu anataka mafuta au maji.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Nimejua kwamba kumbe kanisa Katoliki limejitosheleza kwa kila kitu, kwa maana ya huduma zote kanisa Katoliki lipo vizuri.
Ndiyo. Sawa kabisa. Mm.
Kwa hiyo kupitia semina ya leo nitakuwa balozi mzuri huko nitakapokwenda, nitaendelea kuhamasisha wakina mama wenzangu, lakini na jamii nzima ya Katoliki kwamba ndugu yangu, pale tulipo ni sehemu salama.
Aha. Mm. Mm. Ndiyo. Salama.
Tuombe tu kwa imani, basi maombi yetu yanapokelewa na tunafanikiwa.
Ndiyo. Amina. Mimi nakushukuru sana kwanza kwa maelezo hayo, na hakika hata mwingine aliyesikia atajua nini afanye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakushukuru sana, kutakia utume mwema na tuendelee kuombeana.
Amina, karibu Mpanda.
Asante sana.
Asante.
Haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Pasco Maziko, tuma familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kufika Mpanda na tumeendesha semina ya familia lakini na uongozi, na wewe umekuwa walau mmoja wa washiriki.
Kwa kweli.
Ehe, sasa nitaomba ujitambulishe hapo, useme mawili matatu. Kwanza umeonaje semina hiyo?
Semina kwangu mimi na kwa majina naitwa Sister Lucian Mimi natoka parokia ya Inyonga, lakini mzaliwa wa Kenya.
Unaitwa? Ndiyo. Ndiyo. Aha. Shirika gani?
Shirika la watawa wadogo wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu.
Aha.
Ndio.
Okay. Ndiyo.
Kwangu ningependa kusema kweli, hii semina imenifurahisha.
Ndiyo.
Yaani sikuwa nikijua ni semina ya aina gani, lakini kutoka mwanzo sijakosa chochote, lakini nimeifurahia mpaka nikaanza kutumaini wengi wangekuwepo wakasikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tena wale nimeacha kule labda parokiani kwangu Inyonga, ingekuwa kuna uwezekano ningefika kule na kuna wengi ndio wapate kulisikia.
Ndiyo. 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 Sawa kabisa.
Imenifurahisha sana, maana hayo ndiyo mambo wengi wanapaswa wayajue.
Ndiyo.
Kwa sababu kanisa Katoliki ina mwelekeo wake na ndio huo.
Sawa kabisa.
Mafundisho yake ndio hayo, na ni vizuri watu wote waelewe na wafundishwe wapate.
Waelewe.
Nimeshukuru sana kwa kujitolea kwako kushirikisha hayo yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimesikia yale nimesikia mimi yatasaidia wale naona naenda kukutana nao.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Nitawashirikisha ingawa siwezi nikasema kama wewe, lakini kidogo kidogo nitawasaidia.
Ndiyo. Kidogo kidogo utaweza kufikisha ujumbe.
Kwa hivyo asante sana.
Jambo gani moja ambalo limekugusa sana?
Ambalo limenigusa sana sana ni hii kuhusu familia, ni mambo uliongea kuhusu kutumia
Vidhibiti mimba.
vidhibiti mimba. Nikaona kuna semina nimehudhuria na ni ya Wakatoliki, nikasikia wanafundisha tofauti na ulipofundisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka nikaanza kuuliza, wanafundisha kweli ni Wakatoliki? Kwa nini wanafundisha kinyume? Sasa nikasema ni vile labda ni vile wako wameajiriwa katika serikali, lakini hata ingawa uko serikalini, huwezi ukafundisha kinyume na kanisa lako.
Sawa kabisa.
Nikaona ni vizuri na wao wajue hili.
Wangefika kwenye hii semina.
Wangefika kule wakasikia.
Ndiyo.
Na mimi naona nikirudi tapata mmoja wao nitapata kumuelezea hayo.
Ndiyo. Sawa kabisa. Aha.
Hayo ni mazuri sana, ingawa kila kitu yani ni kizuri, lakini nimeona hiyo yani kwa yale yanatendeka ni vizuri watu wajue.
Ndiyo, ndiyo. Sawa kabisa. Wajue.
Maana hayo mambo ndiyo yanatendeka, ndiyo yanaendelea.
Ndiyo.
Ni vizuri watu wajue ukweli wa.
Sawa kabisa. Na wewe kama mtawa, nini umeambua hapo kwenye hii semina?
Ndiyo.
Ni kuna chochote umekipata ambacho unaona kitakusaidia kusonga mbele kwenye wito wako kama mtawa?
Hata mimi kama mtawa vile vile ni Mkristo, naona mengi yananisaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kuna mafundisho hapo ya kanisa yananisaidia na mimi mwenyewe, kwa vile mimi nafundisha na shule kuna mafundisho ya dini naenda kufundisha shuleni, nasikia na yenyewe yatanisaidia zaidi kuwafundisha wale vijana naenda kufundisha kila wakati.
Ndiyo. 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 Ni sawa kabisa.
Tena kanisani tuko hapo na watoto, watu wengi wale wa jumuiya tunawatembelea.
Ndiyo.
Kila ambacho ninafanya naona kuna kitu kiko hapo kitanisaidia kusaidia wale wengine na kujisaidia hata mimi mwenyewe kusimama imara katika maisha yangu.
Ndiyo. Kitakusaidia. Ndiyo. Sawa kabisa.
Ndio.
Sasa mimi nakushukuru sana, nikutakie utume mwema na tuendelee kuwasiliana.
Asante sana. Asante sana.
Ehe.
Ingawa najua ningeeleza hata zaidi, lakini Kiswahili bado hakijakuwa sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Ah, mbona unaongea vizuri kabisa?
Asante sana.
Kabisa unaongea vizuri kabisa. Yaani wewe sio Mkenya, maana Kiswahili ya Kenya tunaijua. Lakini wewe sasa ni Mtanzania.
Asante sana.
Unaongea Kiswahili kizuri kabisa.
Nashukuru sana. Ubarikiwe sana pamoja na familia yako, na ikiwezekana kama itabidi basi uwezo wako wa kusaidia ufike kwetu, tutafurahia sana.
Ndiyo. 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 Aha. Basi ni mawasiliano tu na paroko, unaweza kuwapa taarifa, halafu tukafanya hivyo.
Asante sana. Ndiyo. Asante sana. Nikirudi nitawaeleza basi tutaona pamoja.
Ndiyo. Sawa.
Asante sana.
Asante sana.
Barikiwa sana.
Aya.
Barikiwa wewe na mke wako na familia yako nzima.
Amina. Asante sana.
Asante. Karibu.
Ah. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pascal Maziku, nimefurahi kufika Mpanda na kukutana na mwenyeji wangu, mwenyekiti wa parokia, lakini jimbo pia. Na nitaomba ujitambulishe au useme mawili matatu. Umeonaje semina ya Nyumba Aminifu?
Sawa sawa.
Ndio.
Mi kwa majina naitwa Gilbert Jovin Bayaga.
Ndio.
Kwa maana ya hapa ni mwenyekiti halmashauri ya Walei Jimbo Katoliki Mpanda, ambaye nilikuwa namaliza muda wangu leo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia baada ya uchaguzi Wameweza kunipa dhamana hiyo ya kuendelea na kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu.
Ah, kwa hiyo wamekurudisha tena.
Kwa wamenirudisha, nashukuru sana.
Hey, hongera sana. Kazi ya msulubiwa kwamba hashuki mtu mpaka akushushe.
Ya, ni kweli.
Sawa kabisa, ndio.
Wametoa imani hiyo, naomba Mungu anisaidie niendelee kutumikia kanisa.
Eh, ndio. Ndio.
Sawa sawa. Kwa upande wa semina ya nyumba aminifu, kwa kweli ni mafunzo ambayo tulikuwa tunahitaji sana.
Mm. Ndio.
Ni nafikiri imetibu kiu cha walio wengi.
Mm.
Yalikuwa ni mafunzo mazuri na ya muhimu na yamekuja wakati mwafaka, ambapo yametuandaa sisi kama viongozi tuliochaguliwa leo kwa ngazi ya jimbo, lakini pia na wale viongozi wetu ngazi za halmashauri ya walei, parokia na vyama vya kitume.
Ndio. Sawa kabisa. Mm. Mm. Ndio. Sawa kabisa.
Kwa kweli ni mafunzo mazuri sana.
Mm. Mm.
Na labda kwa upande mwingine nipende kuwapongeza kwa karama hiyo mliojaliwa Mwenyezi Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu na staili mliotumia kufundisha ilikuwa yenye mwamko zaidi.
Mm. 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 Ndio.
Maana ilifika sehemu naambiwa na washiriki kwamba sasa sehemu tunataka ni aina hii
Mm. Mm. Wanasema wanachotaka wao ni hicho.
ya namna hii, na wamenipa maoni kwamba sasa wakati mwingine waambie waje.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Nafikiri kadi ya nafasi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tukiwalika msije mkasita kuja.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Aha. Wewe binafsi una umri gani wa ndoa?
Mimi na miaka
Miaka 10. Umri wa kutosha huo.
10 katika ndoa.
Hongera sana. Mm.
Nimebahatika kupata watoto wanne,
Ndio. Hongera sana.
3 wa kiume na mmoja wa kike.
Aha.
Tunaendelea.
Sawa kabisa. Kwenye semina hii jambo gani la pekee ambalo wewe binafsi limekugusa utalifanyia kazi, unaona litaongeza furaha kwenye ndoa yako?
Kwa upande wa ndoa, unajua ndoa ni kufunganisha maisha ya watu wawili tofauti, kukumbushana kubali kubeba msalaba wa mwenzio na mwenzio kumuona ni sawa na wewe, akiumia yeye uliye wewe na ukiumia wewe aliye yeye.
Ndio. Mm. Ndio. Yeah. Uliye wewe. Sawa.
Kwa kweli umetukumbusha kitu muhimu. Ni si bahati kwamba mke wangu hakupata nafasi ya kuhudhuria, lakini nitajitahidi kumshibisha naye kadiri niliyopata mafunzo, na pengine nikipata nafasi nitajitahidi aweze kushiriki naye apate dozi ile niliyoipata.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Lakini kwa kweli ni dozi ambayo kwa mwanandoa yeyote inamkumbusha kuishi kiapo chake.
Sawa kabisa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Maana kikubwa na tatizo kubwa ni kwamba tunakula kiapo kanisani wakati wa ndoa, lakini baada ya muda tunasahau.
Mm. Mm.
Kwa binadamu wasahaulifu.
Nasahau kweli. Ndio.
Baada ya kusahau, shetani anapata kujiinua ndani yetu.
Ndio.
Lakini kama ilivyo kwa sasa, mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa, kwa kugusia ndoa na familia, kukumbusha wajibu wa wanandoa kama kanisa linapoanzia na jamii kwa ujumla.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ni mafundisho msingi sana.
Sawa kabisa. Mm.
Ukiachana na mambo ya Biblia, lakini yale mafundisho ya kusimamia familia, malezi, makuzi ya watoto, ambayo inakuja kujenga kanisa na jamii iliyostaarabika.
Ndio. Kusimamia familia. Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo eneo hilo kwa kweli mimi limegusa zaidi.
Mm. Mm.
Kuna jambo tunatamani, nilikuwa najaribu kuzungumza na wenzangu kwamba sasa tuhamasishe kanisani kwenye vigango vya hapa jirani, tuanze na parokia hii, parokia kama tulivyotuwekea mpango wa parokia,
Ndio. Yeah. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
tuhamasishe sasa mje kufundisha wanandoa waje kwa pea, mtu na mwenzi wake, mtu na mwenzi wake, tupate kapo kadhaa zifundishwe kama kapo.
Mm. Sawa sawa. Sawa kabisa. Yeah, yeah. Kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Yale mafunzo ya familia yale, mtu amekaa hapa amekaa na mwenzie, nafikiri itawafaa.
Yeah. Yeah, itawafaa.
Na hata nijaribu kulifanya hilo na wenzangu tushirikiane kama tulivyosema, tutaweza kuwasia.
Ndio. Ndio.
Tukipata hata kapo 50 za kuanza nazo, hatutakosa TOT wawili watatu.
Kabisa. Ah, kabisa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziko wa Utume wa Familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kufika Mpanda na tumekuwa wote hapa kanisa kuu la Maria Imakulata.
Ndio.
Nitaomba ujitambulishe, halafu walau tuambie mawili matatu juu ya utume wa familia ya Nyumba Aminifu. Ulionaje semina ile? Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina anaitwa Padre Nemesi Nikodemo Lusale, Paroko parokia ya Usevya na mkurugenzi idara ya walei jimbo. Niseme kitu fulani kuhusiana na utume huu wa familia kutoka Nyumba Aminifu kwamba kama jimbo tumeupokea vizuri na tumefurahi sana kwa sababu kwa mafundisho ambayo tumeyapata kupitia wakufunzi wetu ndugu Paskali Maziku na Melania, kwa kweli yamekuwa ni chachu kubwa katika kuimarisha familia zetu katika jimbo letu la Mpanda, na unaona kwa kweli inaonyesha ule msingi wa maisha ya familia katika kuhuisha maadili na imani ili kuendelea kujenga msingi mzuri wa vizazi na vizazi kupitia maisha ya familia zetu. Maana familia kama kanisa dogo huko, kunapokuwa na msingi ambao sio imara, maana yake familia hizo zitakuwa katika mazingira ambayo sio yale ambayo yanaweza yakawa kielelezo kizuri kwa maisha ya kiroho na hata ya kimwili. Kwa hiyo semina hii tunaamini kabisa itawasaidia sana waumini wetu wa jimbo la Mpanda kujengeka katika misingi ya familia, kuendelea kulinda imani na maadili ya kanisa letu na kuendelea kuwa kielelezo kizuri cha upendo, amani na furaha katika maisha ya jamii nzima. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana, na Mungu aendelee kuwabariki, na tunaomba na kualika pia na watu wengine wote kwa kweli kupata nafasi ya kupata semina hii, kwa sababu ni muhimu sana kwa maisha ya kiroho na ya kimwili. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba, mimi nashukuru sana. Labda kwa kumalizia tu, unaweza ukasema labda neno moja mawili binafsi, wewe umeshiriki, umeona, umesikia au umewasikia pia washiriki wanasema juu ya utume huu wa familia nyumba aminifu, lakini kwako binafsi kama mchungaji umeona yale ambayo tunawashirikisha yana mchango labda gani kwako binafsi, lakini pia kwa kazi ya kichungaji katika kanisa la Tanzania?
Asante sana. Binafsi mafundisho haya ambayo mmeyatoa yamenijenga kama kiongozi wa kiroho na mtu ambaye pia nahusika na idara ya walei. Nimefarijika sana kuona sasa napata nguvu ya kuendelea katika utume huu ambao sasa walei ni kundi kubwa na imara katika kanisa ambalo kweli unaona linahitaji kuweza kuimarishwa. Kwa hivyo kwa semina hii mimi nashukuru sana na naona kabisa itasaidia sana katika utume huu wa idara ya walei jimbo la Mpanda, na kwa kadiri ya wale walioweza kushiriki semina hii kwa kweli wamefurahi sana, na tunaamini kabisa na wanaahidi kwamba hata wanakoenda huko wataweza kusaidia familia nyingine huko, wao wenyewe wakiwa kielelezo cha maisha hayo katika familia aminifu, kuweza kweli kufanya familia zote ziweze kuishi katika maadili na imani, ili kuendelea kulinda imani, kuitetea na kuitangaza kwa maisha yao katika mazingira yao na mahali popote ambapo kila mmoja atakuwa mahali pa kazi na hata sehemu ambazo wanashirikishana mambo mbalimbali. Kweli wameonyesha kabisa kwamba wamepata kitu ambacho kitawasaidia katika maisha yao, na wanaomba walau wakati mwingine tuandae mazingira mazuri zaidi ili waweze kupata na wengine wengi zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana baba. Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa niaba ya walei wote kanisa la Tanzania, Basi tunaomba baraka yako ili ikiwezekana walei wengi zaidi waweze kuona kwamba tuna wajibu kwa kanisa letu katika kuwasaidia maaskofu na wasaidizi wao mapadri katika kuyaishi yale ambayo wanatuelekeza na kutuongoza katika safari ya hija kuelekea mbinguni. Kwa tunaomba baraka yako Baba.
Kweli tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana, aendelee kuwalinda na kuwajalia afya njema ya roho na ya mwili, kwani nyinyi walei mnao mchango mkubwa sana katika kanisa, na hivi basi tunaomba sana Mwenyezi Mungu kutokana na baraka zake aweze kuwalinda na kuwaongoza, na basi kwa baraka hii ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi katika maisha yenu pamoja na familia zenu.
Amina. Asante sana Baba.
Tumshukuru Mungu.